Ni siku nyingine tena ambayo wana michezo wanakutana kwa ajili ya kuzungumza michezo, sio kwa mahali tofauti, bali ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Tunazungumza michezo tukiwa Mtumbili hapa. Langu jina ni Latifa Anafi, pembeni yangu ni
Ajitambulishe mwenyewe. Hussein Mchovu.
muhimu kipaza ki sasa unashinda kumalizia mwenyewe.
Mikono salama. Shwari lakini.
Shwari bana, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo kama ambavyo tumejitambulisha hapo awali, na Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa maji ya GSM, GSM Water. Popote pale ulipo hivi sasa, haijalishi hali ya hewa ni kwa namna gani, kama kuna baridi, chukua maji ya moto moto fulani hivi ya GSM.
Yeah. Ya GSM lakini
Kama kuna joto, chukua maji ya GSM ya baridi, alafu kata kiu, kwa sababu haya ni maelekezo kutoka kwa nani?
unakata kiu kwa bosi.
Kwa sababu boss kasema kata kiu.
Sahihi.
Pia bila kusahau
Tunao ndugu zetu wa karibu Betika ambao Betika kupitia shilingi 1000 unaweza kutandika jamvi takriban mechi tatu kwenye mkeka mmoja, na unaweza ukawa mmoja wa washindi ambao watapata bidhaa nono. Maokoto ni nje nje, odds nono kwa wale wataalamu wa kubeti wanafahamu.
oe kwa buku na maokoto ya kutosha.
Buku tu ya kumwaga.
Alafu kila siku sasa, yaani hawachagui kwamba weekend sijui Jumatano, every day.
Hawabagui wao wala wachagui. Wewe tandika mkeka wako utaokota na utakuwa mmoja wa washindi ambao wataingia kwenye baadhi ya ofa zao nono ambazo huwa wanatoa Betika. Mimi tayari nishaokota.
Umeshaokota?
Jana nimeokota.
Nikitoka hapa na mimi naenda kuweka mkeka.
Na leo kuna mechi. Yanga na Coastal Union.
Na Coastal Yanga alafu yuko ugenini.
Coastal ndio yuko nyumbani. Yuko ugenini.
Wawekezaji wameshaelewa.
Maafisa Bashiri.
Bana michezo, usisahau tumezungumza vizuri hapa, lakini jambo muhimu ambalo tumekuletea leo hii ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC ukiwa unaendelea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, Arusha. Coastal Union katika uwanja wake wa nyumbani, mtashangaa sio Mkwakwani, ni Arusha pale, kwa sababu Mkwakwani kuna marekebisho ambayo yanaendelea, hivyo wamekwenda kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid kama uwanja wao wa nyumbani wakimkaribisha Young Africans.
So ni Arusha safari hii.
Na ikumbukwe kuna kumbukumbu kubwa sana ambayo wanamichezo wanaikumbuka wakisikia Yanga na Coastal wanakutana kwenye uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid.
Kabisa. Arusha.
Mara ya mwisho, Diego, tukumbushe ilikuwaje?
Kwanza nataka niwajuze kitu na michezo hapa. Miongoni mwa interesting story ambazo zinapatikana kwenye mchezo huu ni kutokana na mchezo huu kwanza kupelekwa Arusha. Mara ya mwisho mchezo huu unapochezwa Arusha, kuna baadhi ya kumbukumbu nyingi ambazo wanamichezo wengi wanazikumbuka zilitokea kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ni mchezo ambao una mvuto wa namna yake. Kuna baadhi ya matukio tuko nayo hapa, na miongoni mwa tukio la kwanza nafikiri unakumbuka mara ya mwisho Yanga wanakutana na Coastal Union ya Arusha ilikuwaje?
Ilikuwa kwenye mchezo ule dakika 90 ama 120, kwa sababu 90 iliisha 2-2, alafu kwenye ile 30 za nyongeza kutimiza 120 ikamalizika kwa 3-3 dakika za jioni.
Ziliongezwa 30. Kabisa.
Dennis Nkane, the Wonder Kid, ndio ilianzia pale, alikuja kuweka mzani sawa.
Akitokea mbao.
3-3 kutoka biashara.
Akitokea mbao yani benchi la ufundi.
Ala.
Hii huwezi elewa kama una D mbili.
Mwandamizi.
Akitokea mbao ni benchi la ufundi, sio mbao timu.
Benchi la ufundi mchanganya.
Nimekuchanganya. Tuendelee.
Akitokea benchi dakika za jioni anakuja kuisawazishia Young Africans na kuweka uzani sawa na ubao wa matangazo pale ama matokeo kusoma 3-3 kabla ya kwenda kwenye mikwaju ya penalty na kushuhudia Young Africans wa kwenda kutwaa kombe lile la wakati huo likiitwa ASFC kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, na Yanga kuchukua ubingwa ule kwa muda mrefu, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa ikichukuliwa na Simba, alichukua Coastal lenyewe msimu uliopita, aliwahi kutwaa.
Federation Cup. Azam FC pia alishawahi kutwaa.
Kwa hiyo story pia ikaanzia pale ya Young Africans baada ya pia kuwa mabingwa kwenye ligi kuu, akaenda kuchukua na kombe lile wakitoka kumpiga mtani wake ile kwenye The Beauty Beauty.
Sahihi. Hiyo ilikuwa ndio mara ya mwisho Yanga anakutana na Coastal Union kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Latifa ameelezea uzuri hapa, lakini nataka nikupitishe ufahamu mara ya mwisho ambayo Young Africans walicheza Arusha wao. Ilikuwa ni mchezo wa kombe la CRDB pia, ambapo Yanga walikabiliana dhidi ya Ihefu ambao kwa sasa ndio Singida Black Stars, kocha akiwa ni Mecky Maxime akiwa ndio kocha wa Ihefu. Mchezo ambao ulipigwa msimu uliopita, ulikuwa mchezo mgumu na matokeo kwa dakika 90 yaliisha kwa wananchi kupata ushindi wa goli moja. Dakika za jioni pia matokeo ya namna hiyo yakipatikana. Hiyo ni mara ya mwisho kwa Young Africans kucheza jijini Arusha. Haukuwa mchezo wa ligi kuu, ulikuwa ni mchezo wa kombe la CRDB.
ambayo hapo zamani ilikuwa inaitwa Azam Sports Federation Cup.
Federation Cup ASFC
Kiujumla ni kombe la FA, tunafahamu hivyo. Na kombe hilo ni tiketi ya timu yoyote kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika kama haitakuwa kwenye sehemu ya zile timu nne za juu ambazo zitamaliza kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa wananchi kucheza jijini Arusha. Ilikuwa ni miongoni mwa michezo ambayo inavutia kweli kweli. Hamasa ilikuwa kubwa, uwanja wa Sheikh Amri Abeid ulijaa kwa namna yake, na safari hii tena ikiwa ni leo saa 10 kamili za jioni, kama dakika 15 hivi kama sikosei, 10 na robo.
10:15 jioni,
10 na robo ndio mchezo huo unakwenda kupigwa, lakini leo ni ligi kuu ya NBC, Yanga dhidi ya Coastal Union. Hilo ni tukio Coastal Union dhidi ya Yanga, tumeweka sawa.
Coastal Union dhidi ya Yanga. Ewa.
Coastal Union dhidi ya Yanga. Hilo ni tukio la pili la Latifa Nafi. Tukio la tatu tunayo ya Mwambusi.
Juma Mwambusi ni kocha ambaye kama kuna wale watoto wa tuseme 2000 wanamfa
Akina wewe sasa.
watoto basi tuachane na watoto wa 2000.
Unakataa.
Juma Mwambusi ni miongoni mwa makocha ambao alipita na kufanya makubwa akiwa na klabu ya Young Africans, akitumikia pia katika nyanda sio tu ya ukocha lakini pia kwenye nafasi nyingine ndani ya klabu ya Young Africans. Na mara ya mwisho anaondoka pia Young Africans alikuwa ni kocha mkuu kwa wakati huo.
Kabisa.
Leo hii anakutana na timu ambayo ameifundisha lakini pia ameitumikia kwa muda mrefu zaidi. Hapa sasa ni vita ya Gamondi, Miguel Angel Gamondi pamoja na Juma Mwambusi katika uwanja ule wa Coastal Union.
Na Mwambusi
Je, mwandamizi kwa maana ya mkongwe Mwambusi ama Gamondi? Hii vita itakuwaje?
kutoka na watatu.
Kutoka
Mimi nataka nikupe experience ndogo kuhusu Mwambusi. Mwambusi kwa timu ambazo amewahi kupita ligi kuu, ana sifa moja ambayo wachezaji wengi huwa wanamsifia sana Mwambusi. Tafuta timu yoyote ambayo Mwambusi ameshawahi kuifundisha. Kwanza anapenda physical. Ni physical coach, yani anapenda game tough. Na wachezaji wengi huwa wanamuogopa kocha Mwambusi kutokana na aina ya mazoezi yake. Lazima timu iwe tough, wachezaji wanafanya mazoezi makali, wana train sana kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa fit. Nikurejesha hata kipindi ambacho alikuwa caretaker wa Young Africans, iangalie ile Yanga vizuri namna ambavyo wachezaji wake walikuwa wanacheza, kina Ade Msaleh wale, kina Bui Makame, wachezaji ambao walikuwa tough na wachezaji wazawa wa hapa Tanzania. Ni kocha ambaye anaitransform team kwenye upande wa physical zaidi, kisha baadaye ndo anakuja kwenye eneo la technical. Lakini sivyo bahati, leo anaingia kwenye mchezo akiwa hana siku nyingi sana tangu amechukua ajira yake dhidi ya ajira yake kwenye coach Coastal Union. Je, tutakwenda kuiona ile physical ambayo tumezoea kumuona nayo Mwambusi aki-inject kwenye timu yake, au nini ambacho tunaona kiona? Mimi sijui, lakini hii ni kwa experience ndogo ambayo tunamfahamu Mwambusi pindi ambapo anavyocoach timu za ligi kuu. Hapo hapo ukiangalia physical ya Young Africans pia ni kubwa kwa sasa. Wachezaji wake wako tough, wanafika, wanazuia, wanashambulia kwa wakati husika. Mwambusi akija na staili hiyo hiyo atakwenda kuwamenya Yanga leo pale Sheikh Amri Abeid.
hapo sasa.
Hii sasa tuwaachie wana michezo watuandikie pale.
Watu waandikie pale chini afu tutakuja kupita nayo baadaye.
Bana wewe andika komenti yako hapo. Wewe unaona utakuwa mchezo wa aina gani? Style ya Mwambusi itakwenda kumzima Miguel Gamondi na kikosi chake kwa namna ambavyo Young Africans inacheza. Utupe maoni yako hapo mmoja baada ya mwingine, kisha tutapita nayo mubashara bila kuleta kigagaziko cha namna yoyote.
Lakini pia Diego, kuna vita nyingine pia ndani ya uwanja mbali tu na hawa makocha wawili kwa maana ya Juma Mwambusi pamoja na Miguel Gamondi. Ipo vita ya kipa bora.
Okay.
Lei, unamzungumzia Ley Matampi, golikipa mwenye clean sheet nyingi zaidi msimu 2023 24, lakini pia za ndani
Matampi. Unanipa hizo sasa.
ni kwamba Diarra pengine atakosekana kutokana na kadi za njano.
Okay.
Tulikuwa pale airport tukumuona pia akisafiri na timu, ya kwenda na timu kutokana na kadi za njano ambazo amezipata.
Hakwenda. Sawa sawa.
Alipata kwenye mchezo dhidi ya JKT, lakini pia alipata kwenye mchezo dhidi ya hapo nyuma na Simba.
Sawa.
Hizo hizo za ndani.
Za ndani umenisogezea hizo, nilikuwa sina.
Hizo ingekuwa battle nzuri sana kama ingekuwepo kati ya Diarra, lakini pia vita ya safu ya ushambuliaji ya Young Africans dhidi ya Ley Matampi, kina Baleke kina Dube hawajafunga bana.
Golini ingekuwa Matampi, goli lingine ingekuwa Djigui Diarra.
Wananchi ni kama wana kiu na wao wapate akifunga goli kutoka tangu wakati ule wa nanili.
Kabisa, hasa kumuona Prince Dube akiingia kambani. Sawa sawa. Nilizungumza na Alikamo juzi wakati nafanya mahojiano, akaniambia kitu ambacho wao wanaamini ni kwamba Prince Dube msimu huu ndio top scorer wa ligi kuu ya NBC msimu huu, lakini kuna kitu wao hawajakipatia, ni kama kuna kaswitch bado hawajakawasha hivi kwa Prince Dube.
Ni kitu gani hapo?
Tutakiona.
Kipi?
Tutakiona.
Mimi nakijua. Kaa na mimi vizuri.
Tutajie. Tutajie.
Tazo anakaa na mimi ananitenga, anipi ushirikiano.
Diego, kwenye msimamo pale si unajua Coastal Union wako nafasi ya 10 wakiwa wameshacheza michezo 8, wana alama 8 peke yake. Wamepoteza michezo, wameshinda michezo miwili, wametoa sare michezo miwili. Mingine 6 yote ambayo michezo minne iliyobakia wameweza kupoteza. Lakini Young Africans mpaka hivi sasa tunavyozungumza hawajaruhusu goli. Yaani sio kufunga kwenye mchezo, kuruhusu goli katika michezo 6 ambayo mpaka hivi sasa wamekwenda kucheza.
Kuruhusu goli bado
Mchezo wa 7 itakuwaje dhidi ya Coastal Union? Tusubiri majira ya saa 10.
kabisa.
Na tuko hapa kukuhabarisha kabla na baada ya mchezo.
Kwa kile ambacho unatamani ukifahamu na ukipata, salia na Mpenja TV upate updates ya kila kinachoendelea. Leo ni vita ya aliyekuwa top 4 juu kwenye msimamo huko, anatafuta nafasi za kuongoza na ambaye yuko kwenye nafasi ya 10. Lakini ukitoa hizo nafasi za ligi kuu, ni mchezo ambao pia una mvuto kutokana na historia ambazo tumekutajia hapa. Pasina shaka utakuwa umekumbuka kile ambacho kimetokea pale Arusha kwenye mchezo wa mwisho ambao Yanga alikutana na Coastal Union. Na kwa namna moja au nyingine huu mchezo kuna watu wanautafsiri pia kiutani wa jadi. Coast anahusishwa sana na Simba Sports Club kiuhusiano na mnyama. Ukiangalia historia yao, baadhi ya wachezaji namna ambavyo wanaingiliana na Simba kama kina Juma Mgunda ambao ni legends wa Coastal Union, wamecheza pale kwa mafanikio makubwa. Kina Mohamed alikuwa goalkeeper, one of the best goalkeepers of all time kwa kutokea Tanzania, wanahusishwa kuwa na mahusiano mazuri na Simba, na ndio maana kuna utani huo unaendeleaga wa kishabiki kwamba Coast ni tawi la Simba. Huu ni utani ambao unaendeleaga sana mitandaoni, usioumiza, hauna madhara yote.
Utani usioumiza.
Kwa hiyo ukiipeleka hii kwa upande wa Young Africans ni vita ambayo wao wanamfeel Coast kama mtani wao kutokana na mahusiano ya Coast na Simba Sports Club. Ni mchezo wenye mvuto kweli kweli.
Burudani hizi unazipata kuanzia majira yale ya saa 10:15 jioni, lakini hapa Mpenja TV tunaanza sasa hivi kupa burudani mpaka pale mchezo wote utakapokuwa umeishia. Na nadhani hatuna la ziada, eh?
Tuna la ziada, tuage.
Tuage, lakini tusiage hivi hivi.
Tuage. Sio kinyonge
Wakapate vilainishi EJM Car Service pale.
kabisa. Au umeelewa vizuri.
Maringo.
Wana mkapate vilainishi nje mkaa service.
Vilainishi, yani gari lako bana hulielewi, ukiendesha unasikia gua bana kelele.
Na kwamba injini inasumbua, sio shaft zimefanya fanya. Mimi juzi nimepeleka kwangu pale. Sio nilikuacha, hujaona.
Nimeona chuma kipya kutoka Medal Motors.
Alala. Japani nimeagiza.
Mpaka wakati mwingine tena.
Asante na kwaheri sana mwana michezo, bye.